Vipi, kuna nini hapa?
Achana naye, kuna issue tu. Ehe, vipi sasa, tunaweza tukaenda nyumbani kwako?
Ndiyo, tunaweza.
Vizuri nilivyokuona. Cheki sura yake ilivyomshuka. Mwana hizao ulokosa nidhamu wewe. Ehe, ulilala wapi jana?
Sawa Sheri. Yaani hivi unavyoniona hapa sasa hivi natoka nyumbani kwangu. Nimekuta mlango umefungwa na sasa hivi nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Hivyo basi, hebu naomba nipatie funguo kwanza. Baadaye nitakuja kwako tutayaongea haya mambo.
Baadaye? Baadaye unanena nani? Nataka unieleze hivi sasa hivi. Mambo ya baadaye sijui nini sitaki. Itakuwa mimi na wewe basi. Kwanza sina huo muda mchafu wa kuongea na wewe.
Sheri, hebu nielewe basi. Yaani wallahi nikimaliza mambo yangu tunakuja nyumbani kwako tuyazungumze.
Oha. Nina kazi nyingi za kwenda kufanya bwana. Tusiwe tunauzishana sura tu hapa. Kama vipi nijikatae?
Sawa Nilo, hebu nipe dakika moja nimalizane naye huyo. Sheri mpenzi wangu, unafahamu fika ninavyokupenda. Yaani mimi nafikiri ni wivu tunaokusumbua ndio maana unaniwazia mimi mambo mabaya muda wote. Nipo na brother pale, kuna jambo la msingi sana natakiwa kwenda kulimaliza sasa hivi. Hebu we nipatie funguo, mimi nikimalizana naye tunakuja nyumbani kwako.
Alman, ole wako unidanganye. Hii leo hii ni siku ya mwisho.
Mambo si haya. Usiondoke, nakuja basi.
Milo, upo wapi? Nimepata matatizo. Naomba ufike nyumbani kwangu muda huu.
Alman, nimepata simu ya dharura hapa. Kwa hiyo tutakutana nyumbani kwako, sawa?
Ayelele umarenge imara.
Nisamehe sana Hani. Sijapata matatizo yoyote. Ni vile tu usiku wa jana sikuwa karibu yako. Nimekumisi sana Milo.
Sasa sio ungeniambia tu kuliko kufanya hivyo ambavyo umefanya. Hivi unajua mimi nimepitia matatizo mangapi huko njiani?
Ayelele umarenge imara. Ayelele umarere umara.
Mama hey, mama hey, mama hey, mama hey, mama re shikare.
Ah, samahani brother. Vipi?
Poa.
Ah, Tulikutana muda ule kwa Nilo. Muda ule nilikuwa nipo kwenye harakati za kumtafuta mke wangu. Sasa sijui umefanikiwa kumuona. Angalia vizuri kaka.
Hapana, sijamuona kabisa.
Okay, sawa. Basi nikuombe kitu kimoja. Kama utabahatika kumuona, naomba unijulishe. Ni vyema ungechukua namba zangu za simu. Vipi, bora nikawa na wasiwasi sana. Shida nini?
Kwema, kwema.
Au umemuona ndugu yangu unajaribu kunificha? Kama umemuona niambie tu. Unajua nahangaika sana kumtafuta na ni muhimu sana kwa sababu ni mke wangu.
Hapana, sijamuona.
Basi ndo hivyo, ukimuona naomba tafadhali sana unisaidie kunipa taarifa, sawa?
No.
Ayelele umarenge imara. Ayelele umarere.
Da, mbona matatizo yanazidi kuniandama mimi tu? Sasa nifanyeje? Yaani kila namna ninayojaribu kuitumia lakini naona inashindikana. Au niende kwa mtaalamu nini? Nafikiri sio wazo baya, hebu ngoja nibadilishe nguo ili niende kwa mtaalamu sasa hivi.
Ayelele umarenge imara.
Mganga nalekelwa na ngoko bane. Mganga nalekelwa na ngoko bane. Karibu, karibu, karibu. Mganga nalekelwa na ngoko bane. Vua viatu vyako kabisa. Mganga nalekelwa na ngoko wane. Ndiyo, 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 karibu.
Asante sana babu.
Ndiyo, ndiyo.
Ya, nimekuja hapa nina matatizo.
Ndiyo, ndiyo, najua. Najua. Toka ulikotoka najua. Unajua, leta mkono. Mganga nalekelwa na ngoko wane. Naona. Naona. Kuna mwanamke yupo nyumbani kwako na matatizo unayoona hapa haonekani. Ndiyo? Sawa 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 sawa. Hili ni tatizo dogo sana, na haya matatizo yamesababishwa na mume wake. Kamfungia mume wake, kamfanyia dawa, na pia baba yake mzazi pia alimfanyia dawa, ndio inapelekea matatizo yote hayo.
Ni tatizo dogo sana, tatizo dogo sana. Sisi to tuliyechimba kisiwa cha Zanzibar tulikileta sisi, hakikuwepo hiki, hakikuwepo kisiwa. Haya matatizo sisi tunayajua jinsi ya kupambana nayo. Shida nyingine unaweza kanielezea kidogo, labda nikakuelewa, ili nikakupa dawa ambayo itaenda kukusaidia vizuri.
Nataka kufahamu hivi ni kwa nini mumeo amefanya hivi pamoja na baba yake mzazi mtoto wa kike.
Alimfungia kwa sababu hakutaka akutane na mwanaume yeyote, na pindi akikutana na mwanaume basi lazima yatatokea haya yaliyotokea. Hilo limeisha. Sisi ni wazee wa zamani wa kizazi cha kwanza, binadamu wa toleo la kwanza ndo sisi. Sisi ndo tuliojenga mlima Kilimanjaro. Maji ni mpaka leo tupo kwa ajili ya matatizo kama haya. Sasa nitakupa dawa. Nitakupa dawa hii hapa, ni komesho la dawa zote ambazo unaweza kumfanyia mtu kwa kusema unamkinga. Hii inaenda kuvunja kinga zote, na ndio maana sisi hii dawa hii hapa iliweza kuvunja njia iliyokuwepo kutoka hapa Zanzibar mpaka Dar. Kulikuwa kuna njia nzuri kabisa hapa, zinapita gari, zinapita nini, tulivunja kupitia dawa hii. Kwa hakuna kitu kitakachoshindikana kwa dawa hii. Hii nakupa uende ukampaki kwenye nyayo zake, kapake moja, usije kapaka zote mbili. Nakupa dawa hii uende ukamwage mlangoni kwako, sawa? Uganga nalekelwa na ngoko wane, uganga nalekelwa na ngoko wane. Hiyo ni dawa muhimu sana. Kama itatokea umepoteza, tafadhali usirudi hapa. Nimekupa kwa sababu na matatizo. Uganga nalekelwa na ngoko wane, uganga nalekelwa na ngoko wane. Hii hapa inakupa hii. Hii iliwasimamisha viongozi wawili shupavu Afrika, ambaye ni Karume pamoja na Nyerere. Walikuja kwangu mimi. Dawa hii ndio iliyosimamisha na wakafanya vizuri. Sinaona sasa hivi ambao wanapita hawafanyi vizuri kama wale. Sasa nakupa hii, ende kachome ndani. Hii ilikuwa inachomwa Ikulu, walikuwa hawalindwi wale. Hii ndio ilikuwa inawalinda. Kwa huo ni ulinzi kwako, nenda kachome kwenye nyumba yako. Lakini uganga nalekelwa na ngoko wane, uganga nalekelwa na ngoko wane. Nipe mkono wako, nipe mkono wako, nataka mkono wa kushoto. Umeona hii? Nenda ukampake kwenye mkono wake wa kulia, pia ukampake kwenye mguu wake wa kushoto. Ukimaliza hapo, mpake kwenye paji la uso. Lakini kwanza nenda kaweki mlangoni, choma dawa, ikishaenda kwa malizie hii hapa.
Sawa, kwa hiyo baada hapo ataamka, si ndio?
Na masharti yake, unapotoka hapa, kwanza kabisa usigeuke nyuma, na pili usiongee na mtu yoyote mpaka utakapokwenda kumaliza masharti ambao nimekuagiza uende ukayafanye. Ukipuuza yatakayo kurudia wewe, mimi sitaki kujulikana, sipo.
Sawa, asante sana. Na kuhusu malipo vipi?
Nenda kamalize tatizo, malipo utarudi. Punga nalitaka, sijasema kuwa uende jumla. Naomba ukimaliza matatizo yako rudi kwa ajili ya kuleta pesa. Sawa?
Sawa, asante sana.
Haya, sawa. Naomba viatu vyako ushike mkononi.
Mwana wangu, siwezi hata kuelezea ilivyokuwa leo. Ulikuwa kama ndoto mzuri niliyokuwa nikiota miaka mingi. Wewe ni moto wa roho yangu. Nashukuru kwa kunifanya nijisikie kuwa mwanaume kamili. Unajua yule jamaa aliyokuja pale nyumbani jana usiku alikuja kwa shida yake fulani nyumbani kwake. Alihitaji msaada wangu lakini sijenda. Nilikuja hapa, nilitikia wito wako. Nashukuru nimekuja. Nashukuru kwa kuwa na wewe. Wewe ni zawadi. Mwana, nipo razi nipoteze vyote, bora niwe nawe hata mara moja kama ile ya jana.
Mzee, najua umeniona. Ninachotaka naomba ufungue mlango.
Vipi? Tuo fresh. Mbi. Da mwanangu, sore. Sore mwanangu, mimi sijaona miss call zako, mimi ndo mmeona sasa hivi, simu ilikuwa nimeweka hapo kati hapo. Sore mwanangu.
Simu zangu nikipiga upokei, na ukiona napiga unakata. Hii ni wiki ya pili sasa nimekuwa nikizunguka tu kama kivuli. Tunaleteana stori za kitoto saizi, si ndio? Nimechoka kuzunguka. Wewe unajua kilichonifanya nije hapa? Sio kwamba mimi sina kazi ya kufanya. Nimekuja kwa sababu heshima imepotea. Nipo tayari kusikia jibu lako sasa. Kama kuna sababu, sema. Kama ni mchezo, nami najua kucheza. Siwezi kurudi nyumbani leo bila majibu.